Aliyun alayhi salamu anasema kumcha Mungu, kumtanguliza Mungu katika mambo ni ile hofu ya Mungu, alkhawfu min aljalil, ile hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una jambo unataka ulitende, lakini unaogopa kuna huyo anayeitwa Mungu. Lakini alamalu bitanzil, na kufanya yale yaliyoyaelekeza. Ameelekeza kuwasaidia mayatima, wewe unasimama kuwasaidia mayatima. Ameelekeza kuwasaidia wanyonge, wewe unawasaidia wanyonge. Ameelekeza kuwasaidia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, wewe kitendo hicho unakifanya, alamalu bitanzil. Kwa hivyo unapata kwamba hofu ya Mungu ikiwa ndani yako, kuna mengi ambayo Mungu hayapendi na kuna mengi ambayo society na jamii haiyapendi, huwezi kuyafanya. Lakini hofu ya Mungu vile vile inakupelekea kutenda yale maelekezo ya Mungu. Lakini vile vile walqanaatu bilqalil, na kukinaika na kitu kidogo. Kile kidogo unachokipata, kile ambacho Mungu amekupa, hebu jaribu kukinaika nacho. Kile ulichokipata, lau ungekuwa na kanaa. Kanaa, ndugu zangu wapendwa, ndiyo inayopelekea kuwajali wengine. Kukinai ndiko kunakopelekea kuondoa ufisadi katika jamii. Kukinai kukikosekana, aina zote za ufisadi na uharibifu zitatokea.
النبي